Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mei 2 mwaka 2023, vikao vya bunge vinaendelea jijini Dodoma na bunge limepokea makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo waziri mwenye dhamana Abdallah Ulega amewasilisha makadirio hayo kwa ajili ya matumizi ya mwaka 2023-2024. Katika wizara hiyo imeomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 295.9 fedha kwa ajili ya sekta ya mifugo na uvuvi. Wabunge wameanza kuchangia mjadala huo na huu ni miongoni mwa michango ambayo imetolewa bungeni jijini Dodoma.
Mwenyekiti, naomba na mimi nikushukuru sana wewe binafsi kwa kunipa nafasi kuchangia hii hoja iliyo mbele yetu ya uvuvi, Wizara ya Uvuvi na Ufugaji. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa bidii yake anayofanya katika kuhakikisha taifa la Tanzania linajengwa na linabaki salama. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan Dr. kwa ujasiri wake wa kumchagua ndugu yangu Mheshimiwa Ulega pamoja na ndugu yake David Silinde kuwa mawaziri wenye dhamana ya wizara hii. Hongereni sana, na we have so many good ministers and you are one of them. Mungu awabariki sana. Jambo lingine, napenda kumpongeza Mheshimiwa Kitandula kwenye mchango wake pamoja na Mheshimiwa Kaijage na Mheshimiwa Mathayo mbunge wa Musoma mjini. Na nikuhakikishie waziri mwenye dhamana ya mifugo pamoja na uvuvi, mimi sitakuondolea shilingi na wala ninaunga mkono hoja yako. Kabla sijaendelea, ninafahamu kwamba umeomba bilioni 295.9, hizo mimi sina neno nazo na nitakupa na akili nyingine ya kupata zaidi ya hapo. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nichokoze jambo kwenye document ya mtani wangu Mheshimiwa Waziri Ulega kwa niaba ya serikali ametuonyesha kwamba wizara hii inachangia sekta ya uvuvi inachangia 1% ya pato la taifa. Hili jambo ni hatari sana kulisikia au kusemwa mbele ya watu wenye akili timamu. Nichokoze jambo ambalo litamfanya kila mtu afikiri. Tanzania ukianzia kwenye maji ya chumvi, tuna mikoa ambayo imezungukwa na maji ya chumvi. Kwanza mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Tanga na Zanzibar yote. Hii ni mikoa almost mitano pamoja na Zanzibar yote imezungukwa na maji. Lakini ukiamua kuangalia maziwa tulionayo, tunayo maziwa ambayo mikoa ambayo na yenyewe imezungukwa na maji ya maziwa, kwa maana ya sio kwa maana ya maziwa ya kunywa, kwa maana ya lakes. Mkoa wa Mwanza umezungukwa na maji, mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, Geita, Kagera, Mbeya, Kigoma, Katavi, Rukwa, Ruvuma, Arusha kuna Natron, mpaka kuna Ziwa Jipe Kilimanjaro, kuna Manyara, kuna mpaka kwa Wagogo hapa kuna Mtera. Tumezungukwa na maji mpaka Njombe. Ukijaribu kuunganisha hizi doti ya hii mikoa 16 niliyoitaja yote iko kando ya maziwa. Unaunganisha na hii mikoa mingine niliyoitaja ambayo iko kando ya maji ya chumvi, unakuta mikoa 22 yote imezungukwa na maji. Sasa kwa akili ya kawaida it doesn't hold water kugundua kwamba liko tatizo tunaloliface ambalo tunahitaji kulitatua kwa pamoja ili kuongeza mapato ya serikali. Nijaribu kufanya troubleshooting kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mfano, ushauri wangu wa kwanza, haikubaliki kwa namna yoyote ile kwamba Wizara ya Uvuvi peke yake, Uvuvi uchangie 1% peke yake kwenye pato la taifa, haiwezekani ukilinganisha na resources tulizo nazo. Sasa ushauri wangu wa kwanza ambao umesemwa na wale niliowashukuru, kwanza ni muhimu sana kufanya uvuvi, sekta ya uvuvi kuwa mamlaka kama ambavyo tumefanya kwenye mamlaka, kwenye wakala wa misitu, tumefanya TANAPA, wote hao chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini mamlaka itaongeza chachu ya namna ya kuyatumia maji yetu ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuongeza pato la taifa. Lakini jambo la pili ambalo nashauri, ni vizuri sasa wakati umefika wizara hii ya uvuvi pamoja na mifugo kuwa na vision ya muda mrefu ya nchi. Nilipata faraja sana nilipoona ule mchakato wa uzinduzi wa mpango wa taifa. Nilikuwa disappointed tu kuona kwamba ni miaka 25 peke yake tunawaza. Nilifikiri tungewaza miaka 50 ya mpango wa taifa. Sasa kinachotupa shida hapa sisi, kwa mfano tunasema tuna idadi ya ng'ombe milioni 36.6. Tuna idadi ya mbuzi milioni 26.6. Tuna idadi ya kondoo milioni 9.1. Lakini wakati huo huo tumesema tunazalisha maziwa lita bilioni 3.6 maziwa tunayozalisha kwetu. Wakati huo huo tuna idadi ya mifugo wote hao na maziwa yote haya, lakini tumetoa vibali vya watu kuleta maziwa tena hapa nchini kutoka nchi zingine. Tumetoa vibali 605 vya kuingiza maziwa, na lita tulizoingiza ni lita milioni 11.6 za maziwa. Sasa unaweza kuwaza, tuna mifugo hapa mingi sana, tuna lita za maziwa nyingi sana, tunatoa vibali vingine tena 605 ya watu wengine nao walete maziwa hapa. Inawezekana labda hayatoshi kwa maana ya kucompensate, lakini thamani ya maziwa yaliyoingizwa ilikuwa ni dola bilioni, sio dola, bilioni 22.7 thamani ya maziwa ambayo tumeingiza. It doesn't make sense kama tumetumia fedha ya kigeni kununua maziwa kwa dola 22.7 bilioni kwa 22 billion dollar 0.7 billion. Kwa nini tusirizavu hizi hela za kigeni tukaamua kuwa na vision kabisa ya muda mrefu inayohusu uvuvi? Tukasema uvuvi tuupe vision ya miaka 50 na mifugo tuipe vision ya miaka 50. Kuwe na blueprint kabisa ya uvuvi na blueprint kabisa ya mifugo, ili kwamba kila waziri anapoingia kwenye wizara hii aikute hii blueprint imekaa tayari. Tutajikuta tuna continuation kwenye hizi wizara na pato litaongezeka. Nachelea sana mtani wangu, kama huna blueprint si muda mrefu utaanza na wewe kupima samaki pale kwenye restaurant ya bunge hapo, kwa sababu utakosa cha kufanya. Lakini nilishukuru sana Wizara ya Fedha na Mipango walipoanza kuzindua ule mpango wao wa kuwa na vision ya muda mrefu, kwa sababu it doesn't make sense kwamba tuna TANAPA ni mamlaka, lakini iko chini ya Wizara ya Utalii na Maliasili. Tuna TFS ni mamlaka, iko chini ya wizara hiyo hiyo. Why not uvuvi? Tukawa na mamlaka na hiyo mamlaka ikatengeneza vision ya uvuvi ya muda mrefu, ili kila waziri anayoingia anatembelea kwenye hiyo hiyo vision. Tutaongeza fedha katika nchi yetu. Na nimesikia watu wengi sana wanasema kwamba wanamtia moyo mtani wangu kwamba pesa aliyopewa ni kidogo. Nikupe siri ya kupata siri kubwa kwenye hiyo pesa yako. Unless unapeleka vision kubwa kwa mamlaka, mamlaka haiwezi kukupa siri kubwa. Ukipelekea mamlaka maono makubwa kwamba mimi bwana, kwenye wizara yangu kwenye eneo la uvuvi nataka kuwa na vision hii hapa, na hii vision italeta 10% ya pato la taifa.
Hiyo mamlaka itaona hiyo vision yako, itakuongezea ceiling yako, itakuwa ni rahisi sana kulikoni kule kusema tu kwamba uongezewe za nini. Hata kama ningekuwa ni mimi nataka kukuongezea mtani wangu za nini? You don't lay your plan, you have to lay your plan. It is the proposal that attracts finances. Kwa hiyo lazima uweke mpango wako wa muda mrefu.
Asante sana Mheshimiwa.
Nashukuru.